Naitwa Maimuna Mohamed Khatibu, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Bugema University. Tuko hapa tumepata ajali, kuna wenzetu wameumia sana, wengine wako hospitali ya rufaa, lakini wengine wako hospitali ya kawaida. Kilichobaki saa hizi tunawasubiri ambao waliopata rufaa tujue wanaendeleaje na tujue kwenye basi, kwa sababu bado kuna vitu vyetu tunahitaji kujua kama tutavipata leo ama walivyosema watapeleka kwenye ofisi ya mabasi. Kwa hiyo kama tutavipata leo, tunategemea kuwaona wenzetu kwanza. Tukisha kujua wenzetu wanaendeleaje, wanapata huduma gani, tutajua nini cha kufanya.
Juma Ahmad Ali ni Mtanzania, natokea Zanzibar. Nilikuwemo kwenye ajali ambayo imetokezea hapa. Wakati ajali inatokezea, kwa ukweli sikuwa aware na ajali kwa sababu nilikuwa nipo usingizini, kwa hiyo sikujua ajali imetokezea imetokezeaje. Nimekuja kufunuka macho ambapo gari ishalala, naliangalia naona hali si nzuri kwenye basi, kwa hiyo nikatafuta njia ya kutoka kwenye basi.
Hamisi Masanja Sita, mkazi wa hapa. Mnamo alfajiri kwenye saa 11 kasoro 20 gari hiyo ilikuwa spidi, nikawa niko nje, nikaipiga bamsi ya kwanza kule ikiwa spidi sana. Baada kama dakika 3 nikasikia kishindo huku kikubwa, ikabidi ni tuanze kunikimbie kuja kuona nini. Ndio nikakuta gari iko imeanguka. Tukaanza taratibu za kuokoa majeruhi, kuwatoa humo ndani. Tukagundua na maiti tatu za kina mama wamebanwa na vitu. Ndio taarifa hiyo ninayo mimi.
Unaziona.